One crew, or you are the enemy of one crew.
Inakuwaje watu wangu wa nguvu? Basi leo nakuleteni listi yangu ya TV shows tano bora za muda wote. Japokuwa hii ni listi yangu binafsi, lakini naamini kila mmoja wetu lazima apate angalau moja kali ya kuruka nayo. Sasa kabla ya yote, nataka nikukumbushe kwamba hii ni listi yangu binafsi na kila mtu ana listi yake, lakini kama listi yako inafanana na ya kwangu, basi fanya kuishusha kwenye comment hapo chini, na pia kama listi yako iko tofauti na ya kwangu, basi iweke kwenye comment ili na sisi tupate show mpya za kuruka nazo baada ya video hii hapa. Basi kabla zile tano bora, nataka nikupe hizi hapa tano ambazo ilibaki kidogo sana ziingie tano bora, lakini zikafeli padogo sana. Kwa hiyo hizi nazitaja kwa heshima yake kabla zile tano bora za muda wote. Basi katika nafasi ya tano tuko na show moja hivi inaitwa Dark. Hii ni show kutoka Ujerumani na ina jumla season 3. Ilianza mwaka 2017 na kumalizika mwaka 2020. Sasa hii inawafaa wale wapenzi wa show zinazohusu time travel, mambo ya kusafiri kutoka past kwenda future na vitu kama hivyo hapo. Na pia wale wapenzi wa show za akili nyingi lazima utaenjoy hii hapa. Na ukitaka kuielewa hii hapa, lazima utulivu wa hali ya juu sana uhusike, maana ni movie moja ambayo inatumia akili nyingi sana. Na katika nafasi ya nne tunao Sherlock. Hii inamhusu detective aitwaye Sherlock. Jamani, genius mmoja hatari sana. Anatumia akili mingi sana kutatua kesi zake na hii inamfanya kuwa detective bora kuliko wote. Binafsi naikubali sana hii show na pia namkubali styling wake ambaye ni mtaalamu wetu Benedict. Tumekuwa naye katika zile Doctor Strange na pia katika Avengers kutoka kampuni ya Marvel Entertainment. Show hii hapa ilitoka mwaka 2010 na ina season 4 peke yake. Na katika nafasi ya tatu tunayo Lost. Sasa hii hapa inahusu ndege iliyopotelea katika kisiwa cha maajabu. I say hii hapa ni bonge la show na inaniuma sana kwa nini haijafika top 5, lakini hii hapa naitaja kwa heshima yake, maana humu ndani watu wanapambania uhai huku wakitafuta namna ya kurudi nyumbani kwao. Wanakutana na majanga mengi sana yenye hatari na mauzauza ya kutosha. Wanaamini msaada unakuja bila kujua kwamba kisiwa hiki hapa hakionekani kwa watu ambao wako nje ya kisiwa. Basi kama umependa From, luka na hii hapa. Mashine ilitoka mwaka 2004 na ina jumla season 6 tu. Katika nafasi ya pili tunayo Better Call Saul. Sasa hii hapa inamhusu mwanasheria mmoja hivi anaitwa Saul Goodman. Kama umetazama Breaking Bad basi humu utaenjoy maisha ya mshikaji kabla matukio ya Breaking Bad. Sasa kama hujaicheki basi changamka, maana hii hapa ni kali sana. Ilitoka mwaka 2015 na ina jumla season 6 tu peke yake. Katika nafasi ya kwanza tuko na hii hapa Game of Thrones. Najua wengi mtashangaa kwa nini hii hapa ipo ndani ya tano bora, lakini kama nilivyosema hapo mwanzo, hii ni listi yangu binafsi. Japo nakubali ni kweli hii ni mashine ya nguvu, lakini udhaifu wake mkubwa ni kwamba iliisha ovyo ovyo sana. Kwa hiyo kama hujaicheki unaweza kuipitia, lakini mwisho wake binafsi sikulizika nao. Japo sijui kwa wengine mmeicheki vipi, lakini kwa mimi hii hapa ya kwanza mpaka ya sita ilikuwa fresh, lakini ya saba na ya nane kiukweli hapana. Basi hii hapa ilitoka 2011 na ina jumla season 8 peke yake, inaishia hapo. Na hizo hapo zilikuwa ni show tano kali za heshima ambazo zilibaki kidogo sana ziingie tano bora, lakini zikafeli. Na bila kupoteza time, moja kwa moja tuingie katika tano bora za muda wote, na kuahidi humu ndani hakuna mbovu, maana hizi hapa zote zimeacha alama kubwa sana katika industry ya TV shows dunia nzima. Tunaanza na nafasi ya tano, na hapa niko na Prison Break. Hii mashine inamhusu Michael Scofield, bwana mdogo ambaye alikubali kukamatwa na polisi na kufungwa gerezani ili kusudi tu amtoroshe kaka yake gerezani. Kaka yake huyu hapa alifungwa kwa kesi ya kusingiziwa. Sasa mtaalamu anakubali kuingia gerezani na kutumia akili nyingi sana kumtoa kaka yake. Prison Break hii hapa ilitoka mwaka 2005 na mwendelezo wake ulitoka mwaka 2017. Kama hujaicheki, kama hujaipitia, kama kuielewa nyuma, basi fanya kuruka nayo tena ili uweze kujionea mazuri yaliyomo ndani yake. Sasa katika nafasi ya nne tupo na Vikings. Dah, hii mashine siwezi nikaisahau. Inamuhusu mtaalamu mmoja wa zamani anaitwa Ragnar Lothbrok. Jamaa kutoka kuwa mkulima wa shambani mpaka mfalme wa Vikings. Unyama uliojaa ndani ya show sio kukosa kabisa ise. Kama hujaicheki na kuomba sana uitafute, binafsi natamani hata niisahau alafu nione tena kwa mara ya kwanza. Show hii hapa ilitoka mwaka 2013 na ina jumla ya season 6 mpaka mwisho wake.
Now, say my name.
Katika nafasi ya tatu tuko na Breaking Bad. Najua wale mashabiki wa Walter White tayari wameshanuna, unajiuliza kwa nini iwe namba 3 na sio namba 1. Basi niombe radhi wakuu, maana hii hapa ni listi yangu binafsi. Kwa hiyo ni mapenzi yangu mimi, nimeona niweke katika nafasi hii hapa. Basi kwa wale ambao hawaifahamu Breaking Bad, hii inamhusu Walter White. Huyu jamaa ni mwalimu wa high school ambaye baada ya kugundua kwamba ana kansa, ikamfanya aanze kutengeneza madawa ya kulevya na kuyauza ili aweze kuachia familia yake pesa ya kutosha. Jamaa anafanya mambo ya ovyo na hatari bila uoga, akiamini kwamba anakufa muda wowote. Lakini baadaye ikiwa tayari ni mafia na ana mabifu kibao mtaani, anakuja kupima tena na kugundulika kwamba hana kansa. Hebu nisiseme sana, Nitafute hii hapa mashine ya uenjoy, ilitoka mwaka 2008 na ina jumla season 5. Mtaalamu Walter White anaanza mwanzo kama mjinga mjinga, lakini mwishoni ni bonge la picha. Katika nafasi ya pili tuko na The 100. Najua wengi mjaicheki hii hapa mashine, lakini leo nataka nikujuze kwamba hii ni show ambayo sio ya kukosa kabisa. The 100 inahusu wakati ambao dunia ilibadilika kutokana na mataifa kushambuliana kwa mabomu ya nyuklia. Sasa kuna matajiri ambao walitengeneza mji angani na wao walitoroka kabla mabomu kulipuka. Wakiwa wamekaa angani kwa miaka mingi, oksijeni inaanza kuisha. Viongozi wanaamua kuwatuma wahalifu 100 duniani ili wakapime kama dunia imerudi katika hali yake nzuri inayoruhusu mwanadamu kuishi. Sasa hawa wahalifu wakiwa njiani wanapata hitilafu na wanapotua chini wanakosa mawasiliano na kule walikotoka. Tatizo kubwa linaibuka baada ya wengine kukataa kurudisha taarifa juu kwamba dunia iko salama. Maana kuna wengine wana familia zao zimebaki juu, lakini kuna wengine hawana familia kule juu. Kwa hiyo wengine wanakataa kurudisha taarifa na wengine wanataka kurudisha taarifa. Hii inakuwa tatizo kubwa, lakini hawajui kwamba duniani hapa kuna watu ambao wamepona na mabomu yale yamewafanya wapoteze ubinadamu wao. Aisee, nisije nikamaliza show yote maana nimesema sana vya kutosha. Show hii hapa imetoka mwaka 2014 na ina jumla season 7, itafute uruke nayo. Basi kabla ya kumtaja MVP wa TV shows kwa upande wangu, na kuomba basi ulike video hii hapa na pia usubscribe ili kunipa support yako, au vipi? Katika nafasi ya kwanza tuko na Merlin. Najua wazee wenzangu wanaojua umoto ulivyo. Hii mashine inamhusu bwana mdogo aitwaye Merlin. Merlin ni mchawi wa kutupwa, alafu anaishi kwenye ufalme ambao ukigundulika wewe ni mchawi, adhabu yake ni kifo. Bwana mdogo anapewa kazi ya kumtumikia prince wa ufalme aitwaye Arthur, na Merlin anatumia uchawi kumlinda Arthur bila Arthur mwenyewe kujua wala mtu yote mwingine kufahamu. Sifa kubwa ya hapa show ni kwamba kila episode moja ina kisa chake na mwisho wake, na wakati huo huo kisa kimoja kinaendelea taratibu katikati ya mambo yote yanayoendelea. Kiufupi, hii mashine sio ya kuikosa. Fanya uipate haraka ili uweze kuenjoy maisha. Basi hiyo ndio top 5 yangu binafsi ambayo naikubali, na itakuwa safi zaidi kama na wewe ukiweka top 5 yako katika comments, ili na mimi niweze kupata season nyingine ambazo naweza nikazienjoy zaidi nikiruka nazo. Usisahau kulike na pia kusubscribe. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.